Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Taalimu Lugha Al-Arabia. Tumia dakika 5 tu ili kuweza kujifundisha Kiarabu. Please usisahau kusubscribe, kulike na kushare posti hii.
Basi tuanze na darsa letu la tatu.
الوحدة الثالثة: الأصوات الصحيحة. ثاء، ذال، ظاء. مراجعة.
Kwenye hii darsa letu la tatu tutaangalia baadhi ya neno ambayo zinatumia herufi tha, dhal na dha. Pia tutafanya mrajaa, yani ukumbusho wa darsa tulizofanya mwanzoni, yani darsa la kwanza na darsa la pili.
ثاء، ثور.
Thaur tulisema ni ng'ombe.
ما هذا؟
Nini hii?
هذا ثور.
Hii ni ng'ombe.
ثاء، تمثال.
Timthal, sanamu.
ما هذا؟
Hii ni nini?
هذا تمثال.
Hii ni sanamu.
ثاء، مثلث.
Pembe tatu.
ما هذا؟
Hii ni nini?
هذا مثلث.
Hii ni pembe tatu.
ثاء، محراث.
Mihrath. Mihrath ni zana za kilimo zinazotumika kulimia. Yani ni hichi kifaa unachoona hapa katika sura hiyo.
ما هذا؟
Nini hii?
هذا محراث.
Hadha mihrath. Hii ni mihrath.
ذال، ذيل.
Mkia.
ما هذا؟
Nini hii?
هذا ذيل.
Huyu ni mkia.
ذال، أذن.
Sikio.
ما هذه؟
Nini hii?
هذه أذن.
Hii ni sikio.
ذال، فخذ.
Paja.
ما هذه؟ هذه فخذ.
Hii ni paja.
ظاء، ظرف.
Bahasha.
ما هذا؟ هذا ظرف.
Hii ni bahasha.
ظاء، محفظة.
Pochi.
ما هذه؟
Nini hii?
هذه محفظة.
Hii ni pochi.
هذه محفظة. ظاء، محافظ.
Vikoba.
ما هذه؟ هذه محافظ.
Hivi ni vikoba. Basi kwa siku ya leo tunaweza tukaishia hapa. Basi tukutane tena kwenye darsa lingine tufanye tadrib.
Tunatumaini kuwa nao tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha lugha ya Kiarabu.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.